Yes, mpenzi mtazamaji wa BM Online TV, in the interview BM Online TV, kama ilivyoada sisi wakati tunazungukaga sehemu yoyote kwa saka wasanii ama kwa saka kitu ambacho naamini kwamba ni cha tofauti sana kwako wewe kukijua mtazamaji wetu. Leo tuko mitaa fulani hivi ya Mbezi Kimara ambapo tumekuja kupiga story na mwanetu mmoja hivi ambaye kipindi cha nyuma alifanya vizuri sana na remix ambayo alifanya ilikuwa ya Slay. Kipindi hicho Aslay aliimba na naenda kusema kwa mama, yeye akaimba naenda kusema kwa baba, ikafanya vizuri sana especially mkoa wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Anaitwa Fiki Jay. Leo tuko naye kwenye the interview. Kaa najuta enjoy sana mpenzi mtazamaji wa BM Online TV. Mambo vipi bro?
Fresh, niambie bro.
Habari za siku?
Bwana Mungu ana bless.
Mimi nimefurahi sana kukutana na wewe bana, na niseme kwa kweli Mungu amenibless sana.
Da, asante. Mimi mwenyewe nimefurahi kukutana na nyinyi pia maana ni watu wa nyumbani afu tena da. Ya hivyo.
Vipi lakini, tuanzie kipindi kile unafanya mziki na ukafanya vizuri sana. Nini kilicho, yani ilikuwaje moment, ilikuwaje idea ya wewe kuingia studio mpaka ukafanya ile remix na vitu kama hivyo?
Da, cha kwanza kipindi kile nilikuwa na watu, maana nilikuwa kwa July Tax kipindi hicho. Kulikuwa kuna kina Chibaba kina nani. Yaani ni watu wengi ambao walikuwa wananisupport. Ushanielewa? Nikafanya ile kazi. Kuna kazi nyingi tu nyingi. Mshikaji akawa ameniambia kwamba tufanye kazi fulani ambao tukawa tumefanya remix. Baada ya kufanya ile remix ya Slay, Kandazio ilienda kweli. Yaani iliiti, yaani ilifanya vizuri, nilikuwa napata show wapi Kenya, nilikuwa naenda mpaka Uganda kule. Unajua Kandazio hiyo karibu. Visiwa vingi na nini. Kwa hiyo ikawa imejikuta mimi nimerudi, nilikuwa nimekuja Dar nifanye muziki zaidi yani, unaona, nilikuwa nimekuja na management yangu. Kuna management moja nilipata manager alikuwa ni mwanamke anaitwa Mariam. Akanichukua nikaja huku Dar, tukafanya kazi kwa Bob Junior. Ila yule manager akawa amesafiri, yani da story ndefu, akawa amesafiri akaenda Kenya. Yani ile tuseme mkosi, sio tuseme nini, kugeuka tu ule alipata ajali. Kwa hata zile nyimbo yani ambazo tulikuwa tumeziacha studio pale sikuzikomboa na nini. Kwa hiyo tulikuwa tumeziacha hivyo. Kwa hiyo sikuendelea tena, nikawa nimekata tamaa na muziki.
Yaani alipata ajali ya maana kwamba akawa anaumwa, akaenda hospitali au alikufa kabisa?
Alipata ajali ya gari, alikufa kabisa.
Aisee, pole sana, na ni kitu ambacho kilikukata sana kwenye mziki.
Da, ni kitu kikubwa sana maana tulikuwa na malengo naye, maana alinitoa yeye Mwanza akanileta Dar. Yeah, akanipangia chumba na nini fresh, tulikuwa tunafanya music hivyo, yani tulikuwa tuna mambo mengi, tukaanza hadi promotion ya magazeti na nini kila kitu. Ya hivyo.
Pole kwa hilo, lakini pia nikuulize swali jingine, ukupata wakati wa kutafuta labda management nyingine ya kuwekeza kwenye mziki wako labda
Management nyingine nilipata, ile sasa hawakuwa serious naweza kusema, maana tulipata ni studio tukawepo lebo mimi Vedasto na alikuwepo Lava Lava pia, tukawa tumefanya kazi, tulifanya kazi nyingi nyingi sana, tukafanya kazi na Lava Lava, tukafanya
kabla hajaenda WCB?
kabla hajaenda WCB. Yeah, tukafanya kazi, nikafanya kazi moja na msanii mmoja yuko kipande cha Mbagala anaitwa Skide, inaitwa kazi ya mkaa. Kwa hiyo tulipofanya ile kazi ilienda kiaina, lakini haikuhiti, ila ilienda. Unajua kuna kusikika na kuhiti. Ile ilisikika kiaina tukimtaa vipi, lakini haikunipa mafanikio yoyote. Kwa hiyo nikajikuta bado nazidi kutoa, yani nikazidi bado nazidi kushuka baada ya kupanda.
Maswali yamekuwa mengi sana kipindi tunaambia watu kwamba tunakuja kupiga nawe story na nini. Maswali yamekuwa mengi kwamba kipindi unatoka Mwanza na nini, ulikuwa chini ya Judy Tax pia ambaye alikuwa anafanya vizuri sana kwenye movie kipindi hicho, kwamba kulikuwepo na ugomvi mkubwa, yani mlifika mpaka mnashikana mashati na nini hivi. Ugomvi ule ulikuwa ulisababishwa na nini wewe na Judy Tax na management yako kwa ufupi?
Ugomvi ilikuwa ni kwenye show. Ushaelewa?
Yani walikudhulumu au ilikuwaje?
No, sikudhulumiwa. Yaani walikuwa wanapanga show zao ambao wanataka, alafu mimi mwenyewe najikuta nakuwa na jina alafu sipati kitu chochote. Kwa hiyo ikabidi natoroka hata kwenda kufanya show sehemu nyingine tofauti. Kwa hiyo nikajikuta nikawa naenda Uganda, kitu kama hicho. Kuna show ilitokea, nikaenda kufanya show kimya kimya, baadaye hicho kimeo, baadaye kaja kasanuka sasa da, ikawa kama vile kuna michongo fulani aleta sizo.
Inaitwa kimeo hicho.
Lakini Jutax ni mtu poa sana na tunapiga naye fresh story. Yeah, hiyo.
Lakini unahisi wewe ndio ulizingua au management ilizingua? Yaani wewe mpaka kukosana nao na vitu kama hivyo, unahisi nani alikuwa mzinguaji?
Mimi nahisi ndo mzinguaji.
Kabisa.
Nilizingua mimi maana nilikuwa kinyume, lakini mimi nilizingua, lakini mimi naona kwangu ni haki, sababu kitu kimoja, mimi nilikuwa nafanya kitu kwa manufaa yangu mimi, wao walikuwa wanafanya kitu kwa nini? Manufaa yao au vipi? Lakini mimi nilikuwa nafanya kitu kwa manufaa yangu mimi, kwa maana hiyo mimi nilikuwa najilinda na maisha yangu. Ushaelewa? Nakaa bila show, yani show zipo zinatokea ni nyingi, lakini wao wanakataa, wanataka kiasi fulani. Ila nahisi labda mimi ndo nilizingua, lakini mimi naona nilikuwa nipo sawa upande wangu.
Inakuja 200,000, wewe huna kitu mfukoni, management inataka 500,000.
Kipindi hicho, maana ni zamani, sasa hivi ni umri wa mtu. Kipindi hicho inakuja 300,000 afu naitolea macho, afu kaangalia bado kwa mtoto mdogo na nini, si unajua? Afu kaangalia Baraka, huyu Baraka da Prince, yeye anafanya show, yani anazunguka maisha yake anaenda poa kipindi hicho, maana tuliiti sana sisi mkoani, tuliiti kama watu wa wanne, Baraka da Prince alikuwepo kina King nani hawa kina wakubwa wa jiji hao wamekuja baada ya sababu sisi tumetengenezwa wakubwa wa jiji. Kabla kwa wakubwa wa jiji mimi nilikuwa na meneja wao na Mr Big. Mr Big sasa mimi na Abu ndo tumemshawishi kuingia kwenye music. Ushaelewa? Tumemchukua, yani mimi Abu tumemshawishi. Akafanya Abu ile Bongo Movie eh. Baada ya kufanya Bongo Movie ya Abu, sasa mimi nikawa nimefanya nini? Yaani baada ya kufanya ile Bongo Movie nikawa nimemchukua Dogo D. Dogo D nikawa nimemuunganisha kwenye lile kundi. Lile kundi nikamchukua tena msanii mmoja, kina Mo Music yote pale yani wamepelekwa, ila sisi ndo tumeunda kundi. Maana mimi kipindi hicho mimi nakuja Dando nikawaacha kule, ndo wakubwa wa jiji na iti, mimi nipo zangu da. Ushaelewa? Mimi nilihisi kwamba kuja huku kama vile nilifeli, lakini ni mipango ya Mungu pia.
Hivi unahisi kwa nini wakubwa wa jiji ilifeli?
Maelewano ni pesa, unajua bro, achana kitu kinaitwa pesa. Hiyo sijajua meneja wao anataka nini. Yaani ilifeli ni pesa, maana Mo Music alitoka akachukuliwa na mtu mwingine. Si alichukuliwa na nani, na bosi wake Timbulo. Akabaki Abu, akabaki na kina Dogo D na watu wengine. Sasa wale wengine wanataka mafanikio zaidi. Yule Mr Big naye anataka pesa, maana kama Abu ukimwangalia vile Abu mkali tukizungumzia, simzungumzii kwa ubaya. Unajua na umaarufu pia wenyewe unaona nani. Sasa umaarufu wake labda kidogo akavimba nani, akamvimbia bosi wake hivyo. Lakini mabosi wanatupa sana hela nyingi sana kutugaramikia sisi na nini na kila kitu. Lakini sisi wenyewe ndo tunajikuta tunafeli, tunashindwa kuzingatia mambo yao.
Hivi unaamini kwamba management inaweza, yani msanii kufanya kazi peke yake na akiwa na management wapi anaweza kufanya vizuri zaidi?
Ukiwa na management, ukiwa peke yako ni ngumu sana, maana usambaze nyimbo, ufanye video, yani usambaze nyimbo, upeleke radio, uchukue ufanye video. Kwa kila kitu unachokifanya ni management ikifanya hivyo ni rahisi, maana management wanakuwepo watu wengi. Afu tofauti na msanii, yani msanii unakuwepo wewe mwenyewe unaumiza kichwa peke yako. Hadi wewe umejipanga. Hata tuzungumzie mfano, tumzungumzie Harmonize au vipi? Anafanya muziki upo peke yake, lakini ana management yake na msimamia kina Jembe ni Jembe kina nani au vipi? Au ndo anasimamia muziki. Kwa hiyo yeye anafanya ni kazi yake, yani kufanya ni kuingia studio na kurekodi nyimbo. Ushaelewa? Tofauti ukiwa peke yako unafanya nyimbo, yani urekodi mwenyewe, ufanye video mwenyewe, utafute video queen, utafute sijui nini location, wewe mwenyewe kichwa chocho kimoja. Ni ngumu, ni kama vile wewe director wewe mwenyewe, ushoot wewe mwenyewe, uigize wewe mwenyewe, ufanye mwenyewe, edit mwenyewe, ni uongo. Haiwezekani. Hata kama ikiwezekana movie itakuwa haina kiwango, ni kiwango ambacho kinachotakiwa. Yeah.
Kwa kiufupi, mwana anachojaribu kutuambia ni kuwa vitu ni kushirikiana. Kwa hiyo kwa wasanii ambao bado mko kwenye management, shikilieni management, ndo anachojaribu kutuambia, si ndo maana yake?
Yeah, serious. Ukiwa na management ushikilie management yako. Yaani uangalie, unajua unaweza ukashikilia management nyingine inakuwa sio. Nisishauri shauri tu kwamba ashikilie management. Ila kikubwa ni management. Ukiwa na management inakuwa vizuri. Peke yako kujipush ni ngumu sana kwa mziki wa bongo. Na sasa hivi bro, unaweza kusema kwamba mziki wa sasa hivi upo kimakundi, yani upo kitimu. Nikizungumzia kitimu unakuta timu Kiba, timu Konde Gang, timu WCB. Sasa hivi mziki upo kitimu.
Nikuulize swali jingine pia. Hivi unahisi kutoka kwako wewe Mwanza kufanya wewe ukafeli kabisa kwenye muziki wako, ndo maana tusikii kazi zako kabisa?
Nahisi ni mipango ya Mungu. Unajua kila kitu tuseme ni mipango ya Mungu. Ilipangwa. Maana mimi nilipata bosi, nilikwambia hapo mwanzo. Nilipata bosi nikaja naye huku. Bosi kasafiri kaenda Kenya, ile kurudi alipata ajali. Kwa hiyo hiyo ni mipango ya Mungu. Nahisi kwamba haikupangwa labda mimi nije nifanye vizuri huku, lakini mimi nahisi kwamba hapa nimejipanga kwa sasa hivi hapa kati. Yeah, nimejipanga hapa kati, Ninafanya mziki wa kisasa zaidi. Kwa hiyo nilikuwa naimba, lakini sasa hivi ninataka nifanye kama singeli fulani, singeli yenye ladha fulani hivi tofauti.
Singeli da inapendwa sana. Ndo hicho ndo kimekufanya au kimekuvutia wewe kufanya singeli, au unafanya singeli kwa sababu ya passion ulionayo?
Kufanya singeli, nataka nifanye singeli maana ni mziki ambao unapendwa mtaani. Japokuwa nimeenda Mwanza juzi, yani da singeli nilikuwa nazisikia, yani da, yani si, yani unamuulizia msanii fulani unamjua au hatumjui? Msanii fulani unamjua tu, yani ni singeli ambayo ni mziki ambao unafanya vizuri sana pwani, yani tofauti.
Yaani unakuta huku mnamkubali kinyama, lakini kule hakuna anayemjua hata mmoja.
Hakuna anayemjua hata mmoja. Yani da, si hicho kitu na chenyewe pia kilinikatisha moyo, lakini
Unahisi hiyo inatokana na nini labda?
huo mziki sijajua inatokana na nini, lakini ukijipushi zaidi kuna baadhi ya watu ndo wanasikika kule.
Kina Sholo Mwamba au si Baraka Balance.
Kina Manifongo. Kina Manifongo na sio kivile kule ujue. Na wanamjua kwenye nyimbo ya Mario. Lakini sijajua ni nini, labda mziki hauelewi tu kanda ya Ziwa. Sio kanda ya Ziwa tu, ni sehemu nyingi nimezunguka. Si nilikuwa kule juzi kati. Nilikuwa kule juzi kati. Mwanzoni nilijiuliza mimi nifanye kazi gani? Sijasoma nitapata kazi kwa nani? Kaona ina noma, kaingia mzigoni. Nilianza na gunia moja, kama masia na leo mpaka 100. Bonge la biashara raia wananiloka, imenifikisha mbali, kazi ya mkaa ndo maana naikubali.
Safi sana kijana. Huo ni uwezo wa wasanii ambao wanatoka kanda ya Ziwa, especially Mwanza. Wamekuwa wamebarikiwa sana uwezo, lakini kama wanavyojizungumzia wenyewe kwamba wanadharau. Kwa hiyo kuna haja ya kupunguza hizo dharau ili waendelee kufanya vizuri sana. Ni msanii gani wa Mwanza ambaye kiuhalisia ulikuwa ukifikiria uwezo wake na sasa hivi umsikii kabisa, inakuumiza sana, ni huyu mwamba ambao nilikuwa namuona ndo Diamond, ndo nani, ndo akina Alikiba wa yupi yani, labda unaweza kushare na sisi?
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.
Baraka na.
Baraka da Prince.